Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan serikali ya awamu ya 8, imekuwa katika zoezi la kutoa visiwa vyake, lakini kwa kiasi kikubwa kumekuwa kama kuna sintofahamu ya zoezi hilo, namna ambavyo limeendeshwa, dhamira nzima ya serikali, lakini vile vile malengo mahususi ambayo yamekusudiwa kutokana na visiwa hivyo. Serikali iliamua kwa makusudi, baada ya muda mrefu kuweka kizuizi cha kuzuia uwekezaji katika visiwa, tarehe 16 Septemba mwaka 2021 ikatoa tangazo rasmi kwamba sasa visiwa vyetu vidogo ambavyo vipo kwa upande wa Unguja na Pemba viko wazi kwa ajili ya uwekezaji, na kwamba wawekezaji wowote ambao wana uwezo wa kuwekeza katika visiwa hivyo basi wanaruhusiwa kuweka bidding zao kwa ajili ya kuwekeza. Sasa katika vile vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa, kwanza ni kuonyesha kwamba wewe unao uzoefu katika sekta ile husika. Lakini pili, uwe una uwezo wa kulipa lease acquisition cost. Ilikuwa lazima pia uweze kuonyesha kwamba una uwezo wa kufanya uhifadhi wa mazingira. Sambamba na hilo, kama mwekezaji ulikuwa una wajibu wa kutuonyesha concept yako ili tuone kwa kile kisiwa ambacho umekiomba kinaendana na dhamira ambayo wewe umeikusudia. Lakini na swala jingine la msingi ni CSR, Corporate Social Responsibility. Je, una programu nzuri au una historia nzuri kwenye masuala ya CSR? Na niseme tu kwamba kipaumbele kikubwa sana walipewa wawekezaji wa ndani. Sasa hoja kubwa ambayo ipo kwamba kwenye ile LAC watu wengi wanaitafsiri kama vile visiwa vimetozwa bei. Katika hali ya kawaida, kama unavithaminisha vile visiwa kutokana na mandhari yake na mazingira yake, huwezi ukaviwekea thamani. Ule ni urithi wetu kama nchi ambao kila mmoja wetu kimsingi anapaswa kunufaika.